Naam, karibu kwenye kipindi hiki cha Dr. Tobias. Leo nataka nizungumzie mambo ya maana sana, mambo ambayo ni ya serious kabisa, ambayo ukiamua kuyafuata yanaweza kusaidia. Zipo tabia nyingi ambazo zinasababisha ushindwe kufikia malengo yako. Kuna vitu ambavyo vinavyosababisha ushindwe kufikia malengo yale ambayo uliojiwekea kwenye maisha yako. Na wakati mwingine unaweza ukahisi ya kwamba ni kama una baraa, una mikosi, una laana, kwamba kuna uchawi na vitu ambavyo vinavyofanana kama hivyo. Ukiona unashindwa kufikia malengo yako na mipango yako ambayo umejiwekea, maanake ni kwamba amini, kuna tabia ambayo inasababisha ushindwe kufikia kila ambacho ulichokusudia. Ukiona wewe unachumbiwa, unaachika, unaolewa, unaachika, unafanya biashara inakufa, yani kwamba chochote kile ambacho unachokifanya ukiona kwamba hakifanikiwi, maanake ni kwamba inawezekana kinashindwa kufanikiwa kwa sababu ya tabia ulizonazo. Ukiona wanaume wanakukimbia mara kwa mara, sio kwamba wewe sio mzuri, isipokuwa wakati mwingine inawezekana ni ile namna ya uvaaji wako. Yaani unakuwa ni binti mdogo, lakini uvaaji wako ni kama bibi ambaye wa mwaka 76 wa kule Kakonko, Kibondo, Kigoma. Sasa wanapokuangalia waona ni kwamba ni kama hauendani na swaga za kimjini, yaani hauonekani kwamba unafaa kuwa mke wa mtu. Sasa manake nini? Matokeo yake watakuwa wanakukimbia kila siku. Sasa ili uweze kukaa vizuri, lazima ukubali kubadilisha tabia zako. Lazima ukubali kuishi kama wengine wanavyoishi. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuishi na mwanaume mlevi. Hakuna mwanamke ambaye anafurahia kusikia harufu ya bangi kwenye kinywa chako. Sasa ukiona umeshindwa kufikia malengo yako, amini ya kwamba sio kwamba unarogwa, isipokuwa inawezekana tu ni kwa sababu kuna tabia ambazo ulizonazo kwenye maisha yako zinazosababisha ushindwe kufikia malengo yako. Ukipata pesa, matumizi yako yanakuwa hayaeleweki. Maana yake ni kwamba mipango yako haitaweza kutimia. Ukipata pesa kidogo, unakimbilia kwenda kujichubua, unachubua ngozi yako, umekuwa kama albino. Nataka nikwambie, kujilemba sio vibaya, lakini lazima uangalie kwamba unafanyaje makeup zako. Unajichubua mpaka mishipa yanaonekana, Yaani mishipa inakuwa ni ya kijani, kwamba unatafuta namna ya kuonekana mrembo. Urembo haupatikani katika kujichubua. Urembo haupatikani katika kupaka mawanja, mapoda, sio nini nini, mpaka unakuwa kama jini Makata, jini Maimuna, jini Subihani. Urembo hauendi namna hiyo, my dear friend. Sasa ili uweze kufikia malengo yako, wakati mwingine unakosa ajira au unafukuzwa kazi mara kwa mara, sio kwa sababu hauna vigezo vya kazi, isipokuwa ni kwa sababu ya tabia ulizonazo. Wakati wa kwenda kuomba kazi uliambiwa uende saa 1 kamili, ukaamka 11, saa 1 kasoro ukawa umefika kazini kwako, ukafanyia interview, ukapewa kazi, ukapewa ofisi, ukabidhiwa makabati, ukapewa mafaili, ukapewa utaratibu wa kazi zako. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu umezoea kazi, unaenda saa 1, saa 2 kasoro. Nataka nikwambie, kinachosababisha ufukuzwe kazi sio kwamba haupendwi, unapendwa, isipokuwa ni tabia yako. Sasa ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ni vizuri unapopata muda ukae na kujitathmini kwamba kwa nini mimi naachika kwenye ndoa? Kwa nini nafukuzwa kwenye kazi? Kwa nini sidumu kwenye mahusiano? Kwa nini watoto wangu hawanielewi? Kwa nini nachukiwa na watu wote? Kwa nini majirani hawanipendi? Zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea wewe kuonekana kwamba ni mtu wa tofauti sana, na hayo yote kwa sababu ya tabia. Ukiwa ni mtu ambaye una akili za timamu, lazima uwe na muda wa kukaa na kutafakari kwamba maisha yangu yakoje, familia yangu inanionaje, jamii yangu inanichukuliaje, mume ananichukuliaje, mke ananichukuliaje. Sasa ukishafanikiwa kujitathmini, maana yake ni kwamba utajua ni wapi ambapo unapokosea. Tabia hiyo ambayo ulionayo ya kuachika mara kwa mara, nimesema sio kwamba wewe ni mbaya sana, isipokuwa inawezekana ikawa ni swala la tabia. Kubali kubadilika, Kubali kubadilisha mitazamo yako. Unakuta mtu anasema kwamba mimi nataka mwanaume ambaye ana pesa, mwanaume ambaye ana magari, mwanaume ambaye ana nyumba, mwanaume ambaye amefanikiwa. Nataka nikwambie, huyo ambaye amefanikiwa, lazima ujiulize swali moja, wewe haujafanikiwa, mtakutana naye wapi? Anatembea kwenye VX, anatembea kwenye Benz, anatembea kwenye magari ya kifahari. Wewe unatembea kwa miguu yako hiyo, mtaona wapi? Badilisha mtazamo wako kwenye maisha yako. Usipokubali kubadilisha mtazamo wako, nataka nikwambie, watu wengi wamefeli kwenye maisha, sio kwa sababu hawajui kusave pesa, sio kwa sababu ni wavivu, ni kwa sababu wakati mwingine wamejengea mitazamo tofauti. Yaani wakati mwingine kuna vijana wanasema kwamba wamekosa ajira. Sio kwamba wamekosa ajira, isipokuwa ule ni mtazamo tu ambao unatokana na tabia. Yaani anawaza kwamba kwa sababu mimi ni form 4, kwa sababu mimi ni form 6, kwa sababu nina diploma, kwa sababu mimi ninafanya 1 2 3, nimesoma na level hii, siwezi kufanya kazi ile. Nataka nikwambie, ile kazi unayoidharau kuna watu ambao wanaifanya, lakini pia kwenye kuifanya hivyo hivyo wamefanikiwa, wamefikia malengo yao na maisha yao yanasonga mbele. Sasa kinacholeta shida kubwa kwenye maisha yako ni ule mtazamo ambao unaotokana na tabia. Usipokubali kubadilisha mtazamo wako, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, utateseka sana kwenye ndoa yako. Umefika mahali umeona kwamba mke wako hakufai. Umefikia hatua umeona kwamba ni kama ulikosea kuchagua mke, ulikosea kuchagua aina ya biashara. Sio kwa sababu ulikosea, isipokuwa ni ule mtazamo wako ulionao ndio ambao unaokutesa. Ukiamua kubadilisha mtazamo wako, nataka nikwambie mambo yako yanaweza kukaa vizuri. Badilisha mtazamo wako ili kwamba mambo yako yakae sawasawa. Fanya biashara yote ile. Usisubirie kufanya biashara baada ya kwamba umepata mtaji mkubwa. Kile kile kidogo ulicho nacho kinaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Kitu ambacho unaona kwamba ni kama hakikutoshi kinaweza kukusaidia kufikia malengo yako. Mimi ni dokta, lakini nafanya content ya YouTube. Siangalii kwamba watu watanionaje, siangalii watu watanifikiriaje. La msingi ni kwamba lazima ujifunze kufanya kitu ambacho unachokipenda kwa gharama yote ile. Lazima ukubali kubadilisha mtazamo wako. Ukibadilisha mtazamo wako, maisha yako yatabadilika, biashara yako itabadilika, uelewa wako utabadilika, lakini pia hata afya yako nayo inaweza ikabadilika endapo utakubali kubadilisha mtazamo wako. Unamwona mke wako hafai, badilisha mtazamo wako. Wanawake wote ni sawa, wanaume wote ni sawa. Utaolewa na wangapi? Utaoa wangapi? Lazima ukubali kutulia na yule ambaye uliamua kumchagua. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tu.